Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa G24 Swahili, naomba nikukaribishe tena kwa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa, ikiwa leo ni siku ya mwisho mwezi huu wa 8 mwaka 2023. Ipo na taarifa ambayo inasema kuwa maofisa wa jeshi nchini Gaboni walihusika kumpindua Rais Ali Bongo wamemteua mwanajeshi mwenzao Jenerali Brice Nguema kuwa rais wa mpito wa taifa hilo. Wakati Nguema ameteuliwa kuwa kiongozi wa nchi hiyo Afrika Magharibi, rais wake aliyepinduliwa bado anashikiliwa na wanajeshi wao katika makazi yake, huku familia yake ikitenganishwa naye. Baada ya kutangazwa kuongoza nchi hiyo, Jenerali Nguema alizunguka mitaani nchini humo akiwa amebebwa juu juu na wanajeshi wenzake huku wakimshangilia. Gaboni imekuwa nchi ya utawala wa familia ya Bongo kwa zaidi ya miaka 50, ambapo Ali Bongo alikuwa rais akifuatia baba yake mzazi Omar Bongo ambaye alifariki mwaka 2009. Uamuzi wa Jenerali Nguema kuongoza nchi hiyo maarufu kwa uzalishaji wa mafuta ulifanywa baada ya wanajeshi hao kupiga kura. Nguema ni nani? Nguema ni jenerali alitajwa kama mwanajeshi jasiri na shupavu ambaye ameliongoza jeshi la nchi hiyo katika mishe mbalimbali, lakini hadi anapata uongozi huo alikuwa mkuu wa kikosi cha kumlinda rais. Jana Jumatano Agosti 30, maofisa wa jeshi la Gabon walitangaza kuiongoza nchi hiyo katika kituo cha televisheni cha taifa hilo, ikiwa ni siku chache tangu uchaguzi mkuu ufanyike. Pia walitangaza kufuta matokeo ya uchaguzi uliofanyika Jumamosi, ambapo Rais Ali Bongo alitangazwa mshindi. Na tukibaki kuhusiana na taarifa hiyo hiyo, mataifa ya Ufaransa yamelaani mapinduzi ya kijeshi Gaboni, UN na USA nao pia wasisitiza utawala wa kidemokrasia. Ufaransa imesema Jumatano kuwa imelaani mapinduzi ya kijeshi nchini Gaboni na kurejea msimamo wake kuwa lazima uwepo uchaguzi huru na wa wazi. Nasema tunalaani mapinduzi hayo ya kijeshi na tunaletea tena nia yetu ya dhati ya kuwepo uchaguzi huru na wa wazi, msemaji wa serikali Olivier Véran ameeleza. Mapinduzi yanasababisha hali ya wasiwasi zaidi uwepo Ufaransa katika eneo hilo. Ufaransa ina wanajeshi 350 nchini Gaboni ya majeshi yake yamefukuzwa Mali na Burkina Faso baada ya mapinduzi huko miaka miwili iliyopita. Marekani nayo imesema kuwa msemaji wake Baraza la Usalama wa Taifa John Kirby naye amesema kuwa hili tukio jeshi kuchukua madaraka bila shaka sasa hivi karibuni katika kanda ambayo imekumbwa na mapinduzi ya kijeshi na unyakuzi wa madaraka kwa mabavu kinyume cha katiba, na hili tena litatupa wasiwasi tena. Na Umoja wa Mataifa nao umesema kuwa balozi wa Marekani katika umoja huo Bwana Thomas Griffin amesema kuwa bado tunatathmini hali ilivyo, hivyo tunaendelea kujitokeza hivi sasa. Hakuna maelezo kamili, lakini tunaendelea kushauriana na wanachama wengine wa Baraza la Usalama kuhusu hatua gani inaweza kuchukua kama inavyochukua wakati mapinduzi ya Niger yalipotokea. Baraza hili lilikutana kwa dharura na lilitoa tamko lake na msimamo thabiti. Nao China wamesema kuwa imetoa wito kuwepo suluhisho la amani wakati Russia ikielekea inatarajia kutarejea utulivu wa haraka nchini Gaboni. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amefuatilia kwa karibu maendeleo kati ya nchini humo Gaboni na kutoa wito kwa pande husika nchini humo kuzingatia maslahi ya msingi ya nchi na watu, kusuluhisha tofauti zopo kwa amani kupitia mazungumzo. Russia nayo imesemaji kuwa msemaji wake Wizara ya Mambo ya Nje amesema Jumatano hasa na wasiwasi kuhusu hali iliyopo nchini Gaboni kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa na maofisa wa nchi hiyo. Na Uingereza imesema itaanza programu ya utoaji chanjo ya mafuta ya COVID-19 wakati wa mwanzo wa msimu wa baridi kama tahadhari baada ya kugundulika kuwa aina mpya ya kirusi cha COVID cha BA286. Wanasayansi wanasema kwamba kirusi hicho ambacho ni kutokana na kile cha Omicron huenda kisababisha maradhi au vifo kutokana na kinga kiliyoletwa na chanjo za awali kote ulimwenguni. Hata hivyo, Wizara ya Afya Ulimwenguni imesema kwamba programu ya chanjo ya kila mwaka kwa wakongwe pamoja na makundi yaliyopo hatarini itaanza wiki kadhaa kabla ya muda wake kutokana na kirusi hicho kipya. Kirusi hicho kiligundulika mara ya kwanza Uingereza Agosti 18 wakati zoezi la chanjo likipangwa kuanzia Septemba 11 miongoni mwa wakazi waliopo kwenye nyumba za wazee pamoja na wale waliopo kwenye hatari zaidi ya maambukizi. Wizara hiyo imeongeza kusema kwamba bado kirusi hicho hakitaorodheshwa kuwa hatari nchini humo. Hata hivyo, hakuna haja ya kuweka kanuni mpya ya kuzuia maambukizi kwa umma.
Na taarifa nyingine inasema kuwa chombo cha serikali cha Iran kimesema kwamba mnyanyua uzani maarufu wa taifa hilo amepigwa marufuku ya maisha kushiriki mchezo huo kwenye taifa hilo la Kiislamu baada ya kusalimiana kwa mkono na mshindani wake wa Israeli wakati wa mechi hiyo iliyofanyika Poland. Mustafa ambaye yupo kwenye umri wa miaka 40 alisalimiana na mkono na mnyanyua vyuma uzani Iran Kriv hapo Jumamosi baada ya wote wawili kusimama kwenye ulingo wakati wa mashindano ya ubingwa World Masters nchini humo yalipotokea Poland. Irani haitambui taarifa au taifa wa Israeli ambaye ni wasimu wake mkubwa, wakati ikikanya uhusiano wa aina yoyote kati ya wanariadha wake na wale wa Israeli. Rajel aliwahi kuwa kwenye timu ya taifa na kuwasilisha Irani kwamba mchuano wa mabingwa ya kuinua uzani wa Asia nchini Thailand mwaka 2015. Mwaka 2021 kiongozi wa Irani Ali Khamenei aliomba wanariadha wake kutosalimiana na wawakilishi wa utawala wa kikatili wa Israeli ili wapewe medali. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa G24 Swahili nasema kuwa wanaharakati wa haki za mapenzi ya jinsia moja nchini Nigeria wamelalamika kukamatwa na kuzuiliwa wiki hii kwa dazeni ya watu waliohudhuria harusi ya wapenzi wa jinsia moja Jumatatu ya juzi. Ukamataji huo umekatajwa kuwa mkubwa zaidi katika miaka karibuni dhidi ya jamii ya LGBTQ nchini humo. Msemaji wa polisi wa Nigeria amesema kwamba watu 67 wameendelea kushikiliwa na tuhuma za kuhudhuria harusi ya wapenzi wa jinsia moja kwenye mji jimbo la Delta wa Ekpan. Polisi wa jimbo hilo wamesema kwamba walipata taarifa kuhusu harusi hiyo baada ya kuhoji pamoja na wageni walioalikwa Jumapili wakati walipokuwa wakipinga doria. Haijabainika iwapo mtu huyu aliojiwa kutokana na mavazi yake au vipi. Kutokana na taarifa hiyo, ripoti zilizokusanywa, polisi walivamia harusi hiyo Jumatatu na kukamata wanandoa pamoja na wageni walioalikwa. Mala inaonyesha kwamba waliokamatwa na wanahabari zikisema kwamba watawajibishwa kisheria. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi unaweza pia kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok, Twitter pia tunapatikana. Vile vile unaweza pia kusubscribe YouTube channel yetu ya G24 Swahili ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatoka kwa wakati kutoka kwetu hapa.